Tuone Sebu anakwenda kuvaa viatu vya mlinda mlango kwa ukubwa kiasi gani mbele ya Yannick Bangala. Nafasi ya kwanza anaandika bao. Super, super. Inawezekana pia ni vitu ambavyo anapenda kuvifanya, kuwa ameenjoy. Sebunio pia ametupwa kulia kwake, yamekwenda kumwagika kushoto. Duchu Kameta ya Geita Gold. Duchu Kameta mbele ya Djigui Diarra. Cool as you like it. Super, super. Peana hope. Ametupwa mbali sana, asijue kama ulimwagika kule. Naye amekwenda Ali Jojo. Jasi Ducapel Moloko mbele ya Sebu Sebu Moloko. Penalty ya pili. Wanafunga Young Africans. Kiungo wa pembeni ushambulizi Jasi Moloko. Hebu kaza mguu. Sebu, penalti ya tatu hii hajatingishika. Djigui Diarra na Mpole George. Sasa tumwangalie top scorer wa Geita Gold Kamba. Hakuwa na tatizo lolote, ni miongoni mwa vitu ambavyo anapenda kuvifanya, lakini pia ukiangalia aina yake ya uchezaji, ni mchezaji ambaye unajua moja kwa moja mpira huu anaweza kuweka kwenye kamba bila tatizo. Kalala Fiston Mayele, Predator Mayele! Au rejesha kumbukumbu za Rafael Daud Loti. Anacheza Ihefu Sports Club sasa hivi, ni miongoni mwa wapiga penalty za mashaka. Yusuf Kagoma, kamba. Zinapigwa penalty ngumu na bado wanatugea burudani kwenye mikwaju ya penalty. Sasa ni Saido Ntibazonkiza mbele ya Sebu Saido. Cedric Kaze amesimama akiwa ni mbadala wa Profesa Nabi ambaye kwa mujibu wa kanuni ataikosa pia dabi ya Kariakoo. Godfather Bujumbura. Saido Ntibazonkiza tupa mbali mlinda mlango Sebu. Sebunio ameshindwa kufua dafu. Ni mwendelezo wa zile penalty kali ambazo zimekuwa zikipigwa. Macho kwa macho na Adeyum Saleh. Ni Adeyum mguu wa kushoto, Adeyum! Djigui Diarra ameshindwa kuona hata moja, kwenda katupwa mbali. Mguu wa kushoto si rahisi sana kubashiri kwamba unakwenda wapi, ni ngumu sana kubashiri hapo na hapo. Juma Shaban, penalty ya pili ya siku. Tizame Juma Shaban kama atafanya kama alivyofanya kabla ya dakika 90 kamilika. Juma Shaban kama baiskeli, ukijua umejua, na kama akikosa kazi iendelee. Penalty ngumu zinapigwa, ni ngumu kama kahawa Arabica ambayo inapatikana sana Tanzania, mlima Kilimanjaro kule, kahawa ambayo ukigusa kikombe kidogo tu kulala asubuhi. Djigui Diarra anajua pressure aliyokuwa nayo. Paul Chikola dhidi ya Djigui Diarra, game on! Wapigaji wote ambao wamechaguliwa na mwalimu Minziro wamefanya jukumu lao vizuri. Mpira ulikwenda ukagusa mguu wa Djigui Diarra, lakini walikuwa na nguvu zaidi. Tunakwenda sasa kwenye wale ambao hawako kwenye mpangilio. Mwalimu ananyanyua yote, anakwenda kupiga Bakari Nondo Mwamnyeto, Captain Fantastic. Penalty kali, penalty ya sita, wanafunga Young Africans. Pressure imepungua sasa, na hata kutabasama na tabasama, mpiga mbali engo ya juu. Kelvin Yondani, Cotton Juice hana mpango wa kumwangalia mlinda.